Yeah, it's a beautiful girl in the building. Tifa TK underscore all good news at VOT Media. Tumechangamka na moja mbili tatu za utafutaji. Mimi leo nimepita kwenye mitandao ya kijamii, nikapita Instagram, nikapita Twitter, lakini leo nimekamatika pale Facebook. Na mtu aliyenishawishi kufanya mimi kuongea na wewe hivi sasa ni Master J. Master J bwana aliposti picha akiwa na binti yake. Sasa kuna wadau, moja kati ya mdau akaibua hoja, akacomment kwenye picha ya Master J na akaandika hivi, yani mwanao anavaa nusu uchi alafu na wewe unamkombatia kama demu wako. Unajua amejibu nini Master J? Master J kwanza akashusha mkeka mrefu kinoma. Kamjibu kaandika hivi, uendelea na itikadi zako, acha binadamu wengine waendelee kuishi kwa itikadi zao, ili mradi wasio wanavunja sheria ya nchi. Mimi nimemlea mwanangu kwa itikadi zangu na akaniheshimisha kwa kuhitimu chuo kikuu kama injinia, na Jumamosi iliyopita akaolewa. Anaendelea anasema Jumatatu ataanza maisha yake nchini Canada kama mke wa mtu na kama mfanyakazi wa engineer majoring in oil and gas. Anasema mwenzangu mimi wewe unaendeleaje na itikadi zako huko uliko? Alafu pale chini kuna ujumbe wa Samisago, somo la kujifunza. Learn to respect other people ways even they are different to yours. Akiwa anamaanisha kwamba jifunze kuheshimu njia za maisha za watu wengine, usilazimishe watu wengine wapite kwenye njia zako. Alafu anasema not everybody has to live their life according to yours. Sio kila mtu ataishi kutokana na njia zako. Bwana, hapa kuna funzo la kujifunza. Wanahistoria hapo hapo zamani, wale maphilosophers walikuwa wanabishana kwa hoja, hoja za msingi. Hakuna kudharau hoja ya mwenzio, ila tu tunafanya criticism, lakini ukifanya criticism unaleta njia bora, ila tu haufanyi kama kuona watu wengine wanaishi vibaya. Na ndio ujumbe ambao tumejifunza hapa. Wewe inatakiwa uheshimu itikadi za watu wengine, usione tu kitu cha kwako ndo sawa basi, kwa sababu mtoto wako unamlea asivae nusu utupu, basi ukaona wewe ndo umemaliza malezi. Hapana, kila mtu na itikadi zake hapa mjini. Je, wewe unasemaje mtazamaji wa VOT Media? Usisahau kudondosha comment yako, lakini pia usisahau kusubscribe kwenye channel yetu at VOT Media, sehemu pekee ambayo tumechangamka. Mimi ni Tifa TK. Usisahau pia kupita pale mjini Instagram. Tuheshimu itikadi za watu wengine na tusione kama wengine wanakosea eti kwa sababu tu hawapiti kwenye njia zetu. Asante sana. We sign out. Behind the camera it's MD6 Mtakatifu. Thank you.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.